Majadiliano yanaendelea. Kuna waheshimiwa walitajwa kwa ajili ya kuanza kuchangia. Ninamuita mchangiaji wa kwanza atakuwa ni Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo. Wakati huo Mheshimiwa Kilumbe Shabani Ng'enda na Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuwa mchangiaji wa kwanza kwa mchana huu. Mimi nitachangia kwenye taarifa ya kamati ya LAC. Awali ya yote ni shukuru sana serikali yetu chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo imeendelea kutuongoza vizuri na kuwapelekea wananchi wetu huduma mbalimbali ikiwa ni za kiuchumi, za kijamii na kadhalika. Hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, jimboni kwangu tulikuwa tunakabiliwa sana na tatizo la chakula, lakini leo hii kuna chakula cha bei nafuu ambacho kinashushwa kupitia NFRA. Nishukuru serikali, lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Nilizungumza naye, nilimlilia sana na hata kuomba kuongezewa kwa sababu ya hali ilivyo. Kwa serikali inafanya kazi nzuri kiuchumi, kijamii, lakini pia kuwahudumia wananchi pale panapokuwa na majanga. Na mambo kama haya yote, shughuli zote hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wasimamizi wakuu ni mamlaka za serikali za mitaa ambazo tunazizungumzia, mimi nazungumzia leo kwenye taarifa hii ya LAC. Sote ni mashahidi kwamba miradi mingi inatekelezwa na mamlaka hizi. Nikitoa tu mfano kwenye jimbo langu la Mwanga, halmashauri ya Mwanga, halmashauri inasimamia vizuri ujenzi wa hospitali ya wilaya, kazi inakwenda vizuri. Halmashauri imesimamia vizuri ujenzi wa vituo vya afya, wanamalizia kituo cha afya cha tatu sasa vya kimkakati na mashule na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli wanafanya kazi nzuri, niwapongeze halmashauri yangu ya Mwanga, viongozi wote pamoja na baraza la madiwani kwa kazi nzuri. Lakini pamoja na kazi hizi wanazoendelea kuzifanya sasa, ili waendelee kuzimudu vizuri, yako mambo ambayo serikali pia inahitaji kuendelea kuyafanya kwenye halmashauri zetu. La kwanza hasa ni kuwajengea uwezo hasa kwenye eneo la budget. Halmashauri yangu ya Mwanga kwa mahesabu haya tunayozungumza ya 2021 ilipokea asilimia 33 tu ya bajeti iliyotengwa. Sasa hili ni tatizo kubwa sana kutegemea utekelezaji wake, utekelezaji wa miradi kwa asilimia kubwa kwa kiwango cha bajeti ni tatizo. Lakini la pili, iko changamoto pia ya watumishi. Nikitolea mfano hapo hapo kwenye halmashauri yangu ya Mwanga, mahitaji ya jumla ya watumishi ni 3117, lakini halisi tulionao ni 1861, kuna mapungufu ya 1256. Mapungufu haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni makubwa sana. Na tukija kwenye sekta mbili nyeti sensitive, afya, mahitaji ni watumishi 786, lakini halisi ni 336 tu, kuna upungufu wa 400. Ukija kwenye elimu, elimu msingi mahitaji ni 1274, lakini actual tulionao pale ni 674, mapungufu 450. Ukija kwenye elimu ya sekondari mahitaji 683, halisi 583, kwa hiyo kuna upungufu wa 100. Kwa hiyo pamoja na yote haya tunazungumza, lakini ni vyema tukawajengea uwezo wa kibajeti, lakini pia swala la watumishi na pia kuwajengea uwezo katika mifumo ambayo inafanya kazi kule, hasa mifumo hii ya kielektroniki ambayo imeonekana wazi kwamba ziko halmashauri nyingi ambazo zina upungufu wa watu wenye uwezo wa kumanage mifumo hii. Tunaishukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kutupitisha juzi kwenye mfumo huu wa Tausi. Sisi tumeuelewa elewa kidogo, lakini tungependa kuelewa zaidi. Sasa kama wenzetu kule hawatajengewa uwezo wa kutosha ambao ndio watumiaji wakuu wa mfumo huu, kutakuwa kuna tatizo. Eneo lingine ambalo linahitaji kujengewa uwezo ni juu ya masuala ya mikataba na masuala ya manunuzi. Sasa pamoja na mafanikio haya na haya yote ambayo nimeomba kwamba wawezeshwe, bado katika mchakato wa kazi hii tuliyofanya kwenye kamati yako mambo ambayo bado wangeweza kuyatimiza lakini hawajatimiza, na mimi nitazungumzia maeneo kama manne tu. Eneo la kwanza, zipo kesi nyingi sana mahakamani zinazoendelea na zilizokwisha. Kuna ambazo halmashauri zetu zinashtakiwa na kuna ambazo halmashauri zetu zinashtaki. Nikizungumzia zile ambazo tunashtakiwa, ziko ambazo nyingi tumeshindwa. Lakini tukumbuke kwamba halmashauri haipelekwi mahakamani kabla haijapewa notice ya siku 90.
Kwa hiyo wito wangu kwa halmashauri ni kwamba kwa kesi zile ambazo wanaona kabisa kabisa kwamba hapa mtu alisupply kitu chake, kuna delivery notes, kuna invoice, kuna kila kitu, wanapopewa zile notice za siku 90 watumie huo muda kusettle hizi kesi kuliko kuacha ziende mahakamani tushindwe, alafu tuingie gharama kubwa ya kuja kulipa riba na gharama na kadhalika. Na pale ambapo tumeshindwa na kuna sababu za kukata rufaa, ni vizuri rufaa ikakatwa ndani ya muda ili tusiendelee kupoteza muda alafu tukaingia hasara kubwa sana. Na ziko settlement ambazo zimefanyika nje ya mahakama, ni vizuri halmashauri zikafuata utaratibu wa kusajili zile settlement mahakamani ili tusije tukaingia shida wakati wa utekelezaji wa hukumu tukashindwa kupata kile ambacho tunatakiwa kupata. Eneo lingine la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni juu ya masuala ya mikataba. Halmashauri zetu zinaingia kwenye mikataba mingi sana. Iko mingine mizuri na mingine mibovu. Lakini yako madhaifu mawili ambayo ningependa kuyazungumzia. Dhaifu la kwanza ni kuto kufuata mikataba inavyotaka. Tumekutana na maeneo mengi sana ambako mkataba wa ujenzi unasema kabisa kwamba kabla mkandarasi hajalipwa yale malipo ya awali, advance payment, lazima alete advance payment guarantee. Lakini yako maeneo kabisa ambapo mkandarasi amelipwa bila advance payment guarantee, amefika mahali sasa ameshindwa, tunashindwa kupata zile fedha, na hawa wenzetu wakiulizwa huko hawana maelezo kwamba kwa nini hamkuchukua advance payment guarantee. Sidhani kama wanasheria wetu kule kwenye halmashauri au maafisa mipango au wakurugenzi wanashindwa kusoma mikataba kwa mambo mepesi kama hayo. Kwa hili ni eneo ambalo wanatakiwa kulikazia kuhakikisha kwamba wanafuata mikataba inavyosema. Lakini kuna baadhi ya mikataba ambayo kwa kweli ni dhaifu. Yako matukio ambayo tumekuta halmashauri tatu zimepewa dhamana moja kwa ajili ya mradi fulani. Yaani mkataba unataka kwamba kabla yule mzabuni hajapewa ile tenda basi alete dhamana. Sasa mtu anakuja ameshinda tenda kwenye halmashauri A, analeta hati anaweka pale. Labda inapigwa kopi hapo kinyume kabisa na utaratibu, anaondoka naye anaenda anachukua tenda halmashauri B na halmashauri C. Sasa amefika mahali amedefault kote, wanashindwa kurecover kwa sababu hati ni ile ile moja, kila mtu anaing'ang'ania, na licha ya hivyo utakuta thamani yake ni ndogo zaidi. Sasa ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo kama hili, swala la kuchukua dhamana ni swala ambalo linafanyika na mabenki au na makampuni ya insurance, ambayo wakishachukua ile dhamana wao wanaisajili ile dhamana, halafu wao wanatoa guarantee kwa halmashauri ili iendelee kumpa kazi yule mzabuni ambaye amepata. Na wao wana uwezo wa kuchukua hata dhamana moja kwa halmashauri tatu, kwa sababu wanazitengeneza kwa utaratibu wa pari passu ambao unasajiliwa, na pale kunapokuwa na default kila mtu pale anapata haki yake, kwa sababu wanaangalia thamani ya ile dhamana, wanaangalia thamani ya mikataba ambayo inatakiwa kutoa dhamana ile, wanaitoa kwa utaratibu wa sheria na kunakuwa hakuna matatizo. Lakini halmashauri zinapochukua kienyeji, ndio matokeo yake unakuta hati moja imedhamini halmashauri tatu tofauti na default inatokea, wote wanashindwa kurecover. Tumelikuta hili sana kwenye halmashauri hili, tunaomba lizingatiwe kwa nguvu sana, lirekebishwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko swala la kukabiliana na vitendo vya ubadhirifu, wizi, kugushi, matumizi mabaya ya madaraka na kadhalika. Hivi vitendo viko vinajitokeza kwa wingi kwenye halmashauri zetu, lakini imekuwa kama dini sasa kwamba likitokea tatizo TAKUKURU. Mtu anadaiwa deni, peleka TAKUKURU. Mtu amekimbia na hela za posi, amekusanya, amekimbia nazo, peleka TAKUKURU. Mkandarasi hajamaliza ujenzi wake, peleka TAKUKURU. Sasa tunawajazia TAKUKURU mzigo wa mambo ambayo hata uwezo wao sio mkubwa kiasi hicho. Sisi sote hapa tuangalie, waheshimiwa wabunge, kwenye majimbo yetu, tuone ofisi za TAKUKURU zina wafanyakazi wangapi, zina magari mangapi, zina resources kiasi gani za kukabiliana na haya mambo ambayo mengine ni mambo ya wizi yanayotakiwa yapelekwe polisi yashughulikiwe, mambo mengine ni ya utakatishaji fedha. Kwa mfano, kuna halmashauri ambayo fedha za TANESCO za kwenda kufidia watu ambao zile waya za high tension zimepita kwake zimekuwa diverted, zikapelekwa kwenye vijiji, kutoka kule zikapigwa kwenye akaunti za watu binafsi wakagawana, lakini mwisho wa siku unaambiwa watendaji wa vijiji wamepelekwa TAKUKURU, lakini wale wakubwa wakubwa, huyu kahamishwa huku, kahamishwa huku. Tunaipa mzigo TAKUKURU bure, tutailaumu wakati ambapo kwa kweli haya mambo wakati mwingine hayako ndani ya mamlaka yao. Kwa hiyo ninachosisitiza ni kwamba tusibebeshe TAKUKURU kila mzigo. Haya mambo yaende kwenye kila taasisi, Kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo vina mamlaka ya kisheria na uwezo wa kufanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho ambalo mimi nimeliona kwa lina shout, yani linaonekana kila mara, ni madhaifu yanayotokana na matumizi ya force account hasa kwenye miradi ya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa ujenzi uko wazi sana kwamba mradi wa ujenzi unaanza na msanifu, architect anachora, halafu unakwenda kwa quantity surveyor, mkadiriaji wa majenzi, anakadiria kwamba gharama ni kiasi gani, halafu kunakuwa na yule mjenzi, na mjenzi kuna contractor yule anayejenga na kuna structural engineer, na kila mmoja hapa ana majukumu yake kisheria na yote ndiyo yanayopelekea kwenye kupata value for money. Lakini upo utaratibu sasa ambao tunaukuta kule, unaenda unakuta mchoraji, yani msanifu Tadayo, mjenzi Tadayo, sijui consultant huyo huyo. Kwa hiyo anakaa hata zile certificate ni yeye mwenyewe anaangalia, anajikadiria, anasema hapa nilipwe kiasi fulani. Tukiendelea hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutapata value for money. Tutapata product ambayo ni dhaifu, na tusije tukalaumu sana hao wakurugenzi au wale watu wanaosimamia ambao wengine ni walimu, lakini hawa watu walioweka utaratibu kwamba miradi ya ujenzi iende na wataalamu wa fani mbalimbali walikuwa na maana kabisa kwamba bila hivyo hatuwezi kupata value for money. Sasa hiki ndio kinachoendelea, na ukikuta namna hiyo, utakapoenda kusoma lile bango la ujenzi utakuta hata building permit hakuna, kwa sababu huwezi kupata building permit kama kila huja involve hizi taaluma zote ambazo nimezitaja hapa. Kwa hili jambo mimi nadhani tunahitaji kuwa serious. Kama hatuna hawa wataalam, tujaribu kutumia hata wataalam kutoka maeneo mengine ili tu kuhakikisha kwamba tunapata value for money. Hela inayokwenda kwa kweli kwenye halmashauri zetu ni kubwa, ni lazima tuitendee haki kwa kuhakikisha kwamba kazi inayofanyika inakidhi viwango. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio mwisho kwa umuhimu, mimi binafsi katika mchakato wa kazi yetu ya kamati nawiwa kabisa kuishukuru sana ofisi ya CAG kwa kazi ambayo wamefanya. Ofisi ya CAG imekuwa mwalimu, imekuwa mlezi na imekuwa na umuhimu mkubwa sana katika hizi halmashauri zetu. Watakaofuata ushauri wao watapona, lakini ambao hawataufuata watatuletea matatizo na hatutakubali kuendelea kuwa na matatizo. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga mkono hoja ya kamati kama ilivyoletwa. Asante sana.
Asante kwa mchango wako Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo.